Ijumaa ya leo imeanza kwa kumilikiwa na wakali wa Bongo Flava Kusah pamoja na Harmonize ambao wameachia single yao mpya inafahamika kama Kama Sio. Yani Kama Sio ndo jina la hiyo ngoma. Na kwa wiki hii hapa Kusah na Harmonize wamekuwa wakifanya promotions za hapa na pale kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakateka attention, wakawaweka watu sawa kwa ajili ya official release ya single yao mpya. Na kama unakumbuka ni juzi tu hapo zilikuja stories za Harmonize kudaiwa zaidi ya milioni 60 na aliyewahi kuwa baba mwenye nyumba wake kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi pande fulani za Mbezi Beach, kabla yeye mwenyewe kuja kuconfirm kwamba kwa sasa anaishi kipande fulani cha Goba, na Kajala imekuwa fresh tu kiroho safi. Wakatoa pia ka promo fulani, wamekutana gengeni na nini, ilikuwa poa sana. Yani ni moja kati ya strategies za promo ambazo wanetu walikuwa wamezifanya. Na Kusah alitoa ujumbe siku chache zilizopita ya kwamba single ambayo anakwenda kuitoa, yani single inayofuata ambayo ndiyo Kama Sio, itakuwa ni single yake kali na lazima itahit, yani itaenda viral kwa namna yoyote ile. Na akasema sio tu kupandishiwa ngoma, ila ni ngoma ambayo hata ikipandishiwa majini lazima itatoboa. Na akadai ya kwamba ikitokea ngoma hii haija hit, basi ataachana na muziki kwa miaka 3, yani hatajihusisha na masuala ya kuimba, kuachia single and all the stuffs kwa muda wa miaka 3. Sasa rasmi Ijumaa ya leo wameachia single yao Kusah na Harmonize, ngoma inaitwa Kama Sio. Nataka nikupitishe kidogo kwenye hii ngoma kuanzia audio mpaka video. Kama unakumbuka, Harmonize ametoka kuachia single yake ya Wewe, single ambayo ilikuwa na ujumbe mzito kwa Kajala, mwanamke wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa, na ilikuwa imebeba hisia nyingi sana kuhusiana na mapenzi, ups and down, kudondoka, kukosea, lakini kuendelea kumove kwa pamoja kama couple. Sasa binafsi ukija ukiisikiliza Kama Sio, kilichoongezeka ni uwepo tu wa Kusah, kwa sababu ni single za aina ile ile, ni ngoma ambayo inaelezea namna ambavyo umuhimu wa mpenzi wako kwenye maisha yako, umuhimu wa mwanamke ambaye anaweza akakuvumilia, akasimama na wewe kwenye kila hali, akawa na wewe kwenye kila magumu na mazuri unayoyapitia. Yani kama sio mtu fulani basi fulani asingekuwa pale. Sasa hiyo ilete kwenye mapenzi, ndicho ambacho wamekimaanisha Kusah pamoja na Harmonize. Kwenye verse ya kwanza Harmonize ameanza kwa kuelezea namna ambavyo mbali na mbanga zote, mbali na ugumu wote, mbali na ups and down, lakini mwanamke wake amekuwa ni mtu wa kumvumilia, mtu wa kumuelewa situations ambazo anazipitia, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo anakuwa amekosea, yani hafokewi, hagombezwi, bali anakuwa anaelekezwa. Namna nzuri kabisa ya kuelezea ujumbe ama kuelezea feeling kwa yule ambaye amekuvumilia kwenye mengi, amekuwa na wewe kwenye kila hali. The same kwenye verse ya pili ambapo Kusah naye amekuja na ujumbe mzito sana kwa Aunty Ezekiel, namna ambavyo safari yao ya mapenzi imekuwa kuanzia walikotoka, njia walizopitia, vikwazo walivyokutana navyo mpaka kufikia leo. Na ukizungumzia Kusah na Aunty Ezekiel ni miongoni mwa couples ambazo hazina muda mrefu sana, lakini kwa muda ambao wamekaa, wapo baadhi ya watu wanaona wana deserve kuwa moja kati ya couples bora kabisa kibongobongo, kwa sababu by the time wameingia kwenye mahusiano na wameweka wazi mahusiano yao, stories zilikuwa nyingi, hawafiki mbali, hawatachukua muda mrefu, hawaendani. Najua Aunty ukimwangalia umri wake ni kama amemwacha kwa namna fulani Kusah, lakini pia Aunty Ezekiel ni miongoni mwa watu wa muda mrefu kwenye game, amekuwepo muda mrefu kwenye game, anafahamu vitu vingi, amefanya mambo mengi. Kwa hiyo kutulia na mtu kama Kusah, unaona ni love yenyewe kabisa, OG ndo imehusika hapo katikati. Speaking of video, video ya hii single kwa mara nyingine tena Harmonize na Kusah wamewatumia wanawake zao kwenye single zao. Kwa Harmonize hii inakwenda kuwa ni mara ya tatu anamtumia Kajala baada ya kuwa amemtumia kwenye Nitaubeba, baadaye tukaja tukamuona juzi kati tu hapo amemtumia kwenye Wewe, and this time around amekuja kuonekana kwenye Kama Sio. Ni mwendelezo wa namna ambavyo kwenye ngoma ambazo Harmonize anajua kabisa huu ni ujumbe 100% kwenda kwa mwanamke wangu, basi yeye akihusika ndo inakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo yupo hapo ndani na imekuwa ni mwendelezo tu wa baadhi ya kazi za Harmonize ambazo Kajala anakuwa anahusika. Lakini pia kwa Kusah ni mara nyingine tena tunamuona anamuhusisha pia baby mama wake, mwanamke wake, mpenzi wake Aunty Ezekiel. Unakumbuka ambavyo ilikuwa kwenye I Wish, alihusika mle ndani na ilikuwa poa sana. And this time around kwenye Kama Sio amekuja pia kumuhusisha tena kwa mara nyingine Aunty Ezekiel. Bonge moja la mchupa.
Shout out to watu wa Fole ambao ndo wamefanya hiyo video. Imekuwa ni video fulani poa na inazidi kufanya vizuri kinoma noma huko YouTube. Tayari imeshaingia kwenye YouTube Music Trending Chart na inafanya poa zile namba za chini kupanda kuja juu. Nataka nisikie maoni kutoka kwako. Umeisikiliza Kama Sio ya Kusah na Harmonize? Niambie kipi umekipenda kwenye hiyo jam, kipi kimekuvutia, kipi imekuwa ni unyama zaidi na kipi haujakipenda. Dondosha komenti yako hapo chini na nitapita nayo. Point ya msingi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa, marafiki na washikaji. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho.